Mara nyingi sana ni vizuri kutoa shukurani kwa watu ambao wamekusaidia au kukupa zawadi ya baadhi ya vitu ambavyo labda hukuwa navyo wewe. Sasa ni vizuri sana kutoa shukurani kwa kile kitu ambacho umepatiwa, haijalishi kwamba ni kidogo au kikubwa, lakini shukurani ni muhimu sana kwa sababu huenda haukuwa na hicho kitu, kwa sababu siku zote mtu ambaye anajitoa kukupatia kitu ni kwamba sio kwamba hana uhitaji nacho, hapana. Huenda akawa na uhitaji nacho lakini akaamua tu kukupatia kwa upendo wake. Kwa hivyo ni vyema kutoa shukurani kwa kile kitu ambacho unakipokea, haijalishi ni kikubwa au ni kidogo. Sasa Diamond amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akitoa shukurani kwa vitu ambavyo anapatiwa na watu mbalimbali, lakini kwa upande wa Zuchu imekuwa ni tofauti kwa sababu Zuchu amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akimpa zawadi mzee mzima Diamond, na Diamond pia kutoa shukurani zake kwa mrembo Zuchu kwa vitu ambavyo yeye anampatia. Zuchu aliweza kumpa zawadi mzee mzima Diamond kama jinsi ambavyo katika video iliyopita nilivyoweza kuelekeza kuhusiana na zawadi ambazo Zuchu aliweza kumpatia mzee mzima Diamond, zawadi za raba fulani hivi kali pamoja na bukta na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho Zuchu aliweza kumpatia mzee mzima Diamond, na Diamond hakuweza kukaa kimya, aliweza kutoa shukurani zake kwa mrembo Zuchu kwa vitu ambavyo yeye anampatia, na aliweza kumshukuru kwa kuweza kumpatia zile raba pea mbili pamoja na bukta pia ambazo huwa zina mechi, yani raba pea moja inafanana na bukta moja, lakini pia raba pea ya pili inafanana na bukta zake, yani vinaendana. Kwa hivyo ni kitu ambacho Diamond ameweza kukizungumza kwamba amepokea zawadi, lakini pia nashukuru sana kupokea zawadi hizo kutoka kwa mrembo Zuchu. Lakini pia siku hizi kuna kitu ambacho watu wengi tunashindwa kukielewa kuhusiana na Diamond pamoja na mrembo Zuchu. Licha ya kwamba kumekuwa na stori nyingi kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, lakini mara nyingi sana nguo ambazo Diamond anazivaa basi ni nguo ambazo Zuchu huwa amempatia kama zawadi. Sasa hatufahamu kwamba labda kuna ishu nyingine ambayo inaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu kuhusiana na upande wa mavazi ya mzee mzima Diamond au inakuwaje. Kwa hivyo ili uweze kupata story hii kiundani zaidi na pia kufahamu kuhusiana na mavazi ya Diamond ambayo mara nyingi Zuchu ndiye ambaye anampatia, yote utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kuturn on notification baada ya kusubscribe, lakini pia maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section ni muhimu zaidi.